Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninanena na mtu mmoja mahali hapa. Nataka ujue ya kwamba umefungwa. Unajua mtu ambaye hajui amefungwa, hata ukimfungulia mlango hatoki.
Mtu ambaye hajui ya kwamba amefungwa
ni sawa tuna mifugo, hata mbuzi kama hajui ana kamba, hata ukienda kumfungua atabaki pale pale, anazunguka pale pale, anasubiri majani ya kule yameisha, anasubiri umletee pumba, anazunguka, hajui kama amefungwa. Nataka ujue ya kwamba vipo vifungo katika ulimwengu wa roho,
na leo utoke. Amenituma Yesu kuwatangazia wote waliofungwa kufunguliwa kwao. Roho iliyofungwa ifunguliwe katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ufahamu uliofungwa uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Fedha iliyofungwa iachiliwe, biashara iachiliwe, uzima uachiliwe, uachiliwe, iachiliwe.
Unapoona tunaangalia dunia inang'aa, dunia ya watu wasiomjua Mungu, dunia ya wachawi, dunia ya watu wanaokwenda kwenye ulimwengu wa Freemasonic,
na sisi tunasema kwa nini tunabaki
hivi hivi? Ni kwa sababu mtu mmoja amefungwa, ni kwa sababu umefungwa,
ni kwa sababu tumbo lako limefungwa, uzao wako umefungwa, ardhi imefungwa, fedha imefungwa, ndoa imefungwa, hata huduma, hata kanisa limefungwa. Kuna madhabahu nyingine ni viti vya enzi vya shetani.
Hii madhabahu haifungwi. Najua kuna watu walikuwa na ibada na maombi, alafu wanaona kapaka usiku saa 8 kamili, yani akakaa hivyo viti vyeupe hivyo, wala hivi vingine, kamekuja kukaa kwenye kiti cha mchungaji, alafu kameweka mikono vile kama mchungaji kabisa. Wanakafuata wakamwambia toka. Saa 7 usiku akatoki. Saa 8 ombeni jamani, kamekaa tu. Na leo asubuhi kamekutwa tena kenyewe kanakaa tu hapo.
Watapigana lakini hawatashinda. Yupo mtu mmoja katika ulimwengu wa roho anataka kukalia kiti cha enzi cha Yesu Kristo alichokiweka kwenye hii madhabahu, hataweza kukalia. Huo moto ni mkali, huo moto ni mkali, huo moto ni mkali.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Alafu sio kwamba ilikuwa tu kwa macho. Mtu anafunuliwa usiku. Mtu anafunuliwa usiku katika maono. Alafu anaambiwa nenda. Kwa hivyo anafunuliwa amelala. Nenda. Alafu anakuja anafungua. Anakuta kamekaa. Kanafanya ibada. Ibada za kipepo.
Oh, haleluya. Sikiliza niseme, wanadamu wanaweza kukufunga kwa ajili ya wivu. Wanadamu wanaweza kukufunga kwa ajili ya watoto uliozaa. Wanadamu wanaweza kukufunga kwa ajili ya sauti yako. Wanadamu wanaweza kwenda kuzimu wakakufunga
kwa sababu ya biashara yako. Na ukiwauliza watapata faida gani, hawawezi kukueleza.
Yupo mtu ambaye anasema asulubiwe, asulubiwe. Kabla ya Yesu kuhukumiwa, Wayahudi walikwisha kumuua.
Yohana 14:1. Wayahudi walikwisha kumuua.
Wapo watu waliokwisha tamka mauti yako, waliokwisha kusema hautakuwepo tena, waliokwisha kusema hautatembea, wamekwisha kutamka kile kitakachotokea katika maisha yako. Watamke asubuhi, watamke mchana, watamke jioni, walale, wafunge, wasile, waweke viapo, sema natoka.
Oh, haleluya.
Toka kwenye hiyo mauti, toka kwenye uharibifu, pita katikati yao.
Haleluya.